Naomba urudie mwanzo. Yaani kwa nini unasema yaani mi naona yeye kama kweli yuko hatarini, mi naona kwa kufanya hivyo nikajikomboa sana. Yaani mi kikweli
Mimi nakwambia hivi, kama kweli kwa hatarini ndo kajitia hatarini kweli kweli. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu kama kweli anavyodai, maana kwenye clip anasema wale wana hela na wanajua mambo mengi, na wao ndio walichokifanya hicho kitendo cha kufanyaje, cha kumuua. Yaani katika maongezi yake yote hajamsema vibaya Masanja, anakuambia Masanja yule pale baba wa watu anahisi ana mwanamke, lakini yule sio mwanamke. Umeelewa? Kwa huu mchezo inavyoonekana, huu mchezo umechezwa na mke wa Masanja na Lilian Mwasha. Haya ndio kwa maelezo yao yanavyoelezea. Upo? Yaani inaonekana huyu mwanamke alikuwa so desperate, anasema yaani hata kwenye hayo maongezi anasema hata yeye kuolewa aliolewa ili isije, yaani ile yale mahusiano yasije yakananilia, yale mahusiano yasije yakafahamika kwamba kuna mahusiano hapa. Unaelewa? Yaani walikuwa anaolewa yeye ili kuficha mahusiano.
Aliolewa au alioa?
Yule jamaa aliolewa, si ndio huyu mwanamke sasa yeye aliolewa. Yule jamaa ina maana alimuoa huyu mwanamke. Hiyo master plan ilikuwa ni hiyo yeye kuolewa ilikuwa ni master plan ya ilikuwa ni plan ya mke wa Masanja.
Nishakuelewa.
So hapa ili pona yake, pona ya huyu dada, kama kweli unasema hii itamuokoa, it's either Masanja asimwamini mke wake, aanze kumdoubt mke wake, aanze kumchunguza na ampush kwa serikali. Lakini kama akimwamini na akiamua kumfunikia maovu yake, huyu dada yupo kwenye hali ngumu. Unanielewa? Yupo kwenye hali ngumu. Ina maana yeye anasema hana hela, hana nini. Kama mume wake tu alikuwa anajua. Kwa hiyo kuna something behind the scene inaendelea hapo kanisani. Vitu vikubwa sana ambavyo yeye amesema hawezi kuviongea. Kama siku ataviongea, ataviongea leo, kesho anajua kabisa anaondoka nchini humu, yani hata kuwepo kwenye hii nchi ndio ataviongea. Otherwise hawezi kufungua mdomo wake kusema. Kuna mambo mengi. Sasa si ndio hapo atakapokamatwa na askari, sema hayo mambo mengi ni yapi uliyoyasema utayasema?
Yani hapo akikamatwa hapo ndo mambo ehe. Na wewe pia yani kuna uwezekano wanaweza yani hivi vitu tunavyoongeleka sio kama vimetokea, sio kama nini, lakini kuna uwezekano vile vile, umesikia, anachofia, kuna uwezekano anaweza akageuziwa kibao.
Sema hayo. Ndio.
Kuna uwezekano kama kweli anaogopa hivyo yani, na kweli unajua hatujamuona unajua baada ya tukio haonekani popote. Sasa I say na mtu yuko anajificha, anaona kama wameweza kumfanyia hivi mme wangu, mimi je?
Yaani
Kwa hiyo hapa yeye, mi naona yeye ana doubt, je, kweli kajinyonga kweli au wamemfanyizia?
hapo kitu
Kwa hiyo yeye haamini kama mme wake kajinyonga. Iko listen, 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 listen. Let's talk about the mada here. Umesikia? Turudi kwenye mada. Yani mimi unajua uweze umesikia hivi vitu vina vitu vingi sana hapa vinaingiliana. Kuna uwezekano vitu vingi sana. Kuna uwezekano hajafanya chochote, ni kweli kajinyonga. Hiyo kitu tusikitoe. Umeelewa?
Yeye kwa madai ya mke anasema hivi, mume wake hata kuku anamuogopa, huo uwezo wa kujinyonga hana. Na anasema mtu ni muoga kuliko kila mtu, anajua kwamba ni muoga, alafu anakwambia eti mtu ajinyonge na tai, tai ikatike, aende achane shuka, achukue shuka ajinyonge na shuka.
I say,
Huo ni uongo. Na anadai pia kwamba siku ile ya msiba, siku ile ya tukio, huyu mke wa Masanja alimtuma mtu kwenda kuchukua simu ya mume wake, lakini bahati mbaya simu ile hakuweza kuichukua, ikaishia mikononi mwa polisi.
I say. Kwa hiyo pia hapo kuna uwezekano kwamba simu hakuweza kuchukua, lakini ndo roho yake ikachukuliwa.
Nani roho yake ikachukuliwa nani?
Kwa sababu unajua ukimtuma mtu kwenye mission kafanya kitu fulani, atafanya juu chini akifanya hilo jambo.
Alafu kuna kitu kingine kakiongelea, mimi nimekinoti. Anasemaje? Yule jamaa akawa anamwambia, yaani huyo mke wa Masanja amekonda. Yule dada akamwambia, nasikia wanasema anaonekana hana furaha, anaonekana ni vile macho yake yani yamekaa kiwiziwizi. And that thing I saw it niliiona kwenye ile nanilia, kwenye ile clip ya Masanja alivyokuwa anamsifia pale siku ile kanisani. Yani alikuwa anaonekana ni mwanamke ambaye hana sura yake, yani huyu ni mtu ambaye ana wasiwasi ndani. Like mimi ninajijua kwamba nikiwa na mtu ile freedom, hamna ule freedom, hata ile cheka yake pale mume wake alipokuwa anasema yani nitamchukua hivi, yani unajua ile kile kicheko sio kicheko halisi, mtu anacheka, unacheka huku ndani unauoga.
Kwa
So wewe
kifupi ninachokiona hapa kingine, naona Masanja anafanya kitu ambacho mwanaume yote anaweza kufanya, ni anajaribu kuikomboa familia yake,
Ndio.
ajaribu kuilinda kwa gharama yoyote, na lakini kama yeye hajahusika, umeelewa?
Yes. Ndio.
Ni kitu ambacho ni heroic, ni kitu ambacho umeelewa, kama hajahusika. Lakini sasa kwenye hii kesi kuna vitu vingi sana, yaani unajua iko very complicated yani.
Vitu ni vingi kwa sababu yule dada point pia aliyoiongea mimi nimemuelewa sana. Amesema hivi, kama kweli huyo kaka kajinyonga wanavyodai, wewe unapata wapi ujasiri wa kutangaza kanisani kwako eti kuna mfungo wa siku 5? Yaani mtu kajiua kanisani kwako, wewe unapata ujasiri wa kutangaza kuna mfungo wa siku 5. Unaenda unaendesha mfungo, alafu Jumapili unasema hicho leo Jumapili ni siku ya kutoa ya kunanilia, siku ya shukrani, ni Jumapili ya shukrani, mnashukuru kitu gani? Akauliza kuna kitu gani mnashukuru? Mnashukuru mtu kafa au mnashukuru nini? Na mtu alikuwa ni kiongozi wako, nashukuru nini? Kwa hiyo anachosema kwamba yule Masanja amekuwa bribed na mke wake, kwa sababu mke wake hizi dakika za mwisho inaonekana yule kaka, yani inaonekana huyo katibu huyo alikuwa kuna namna fulani alitaka kutoka, yani alitaka kujitoa, alitaka kuexpose. Unajua mtu yule labda kama mimi nimeshafanya dhambi sasa nataka kutubu, lazima niwe mkweli, niseme ukweli unaoendelea, hata kama ninatubu niwe nimepona, si ndio? Kwa hiyo kuna kitu kama hicho kilikuwa kinaendelea, ndio maana wakaambiwa kuna wanawake wawili walienda nyumbani kwake siku hiyo, yaani alienda yeye na huyo Lilian Mwasha, walienda kusuluhisha, yani walienda kusuluhisha
Kwa hiyo wewe, kwa hiyo umesikia na kwamba
kwamba walienda kusuluhisha kwamba waachane kwa amani, yule asifanye kitu chochote ambacho ni tofauti. Kwa hapa mimi nahisi kuuliwa kwake kulikuja baada ya kuona huyu jamaa hatuna imani naye, hata kama amesema ni sawa, lakini kuna ipo namna ambayo atatu expose ili asitu expose, ndio akaamua kumfanyilizia.
kuna uwezekano walifanya kitu ambacho there is no point of return.
Yeah.
Na mimi yani naanza kumwamini yule dada kwa sababu walichokiongea kwenye ripoti ya polisi na anachokiongelea vina uwiano.
Ndio.
Yaani kuna sehemu kwenye ripoti ya polisi nakumbuka yule polisi alisema kwamba siku kabla ya tukio mke wa Masanja alienda pamoja na mdada mmoja kumwambia kwamba, hakumtaja mdada, kumwambia kwamba aachane naye,
Ndio, na mama mwingine wa kanisani. Ndio. Ndio.
Lakini huku anasema hivi, huku mdada anasema hivi yule alienda na huyo Mwasha.
Ndio.
Umeona? Kwa huyu ka expose huyo mdada mmoja ni nani.
Ndio.
Umeona hapa tamu hapa. Yaani mbona kama movie rafiki yangu.
Baba, hii movie, hii movie.
Eh?
Hii movie.
Yeah, umesikia kuna uwezekano, umesikia kuna scenario nyingi sana hapa ambazo ni possibilities. Yaani hatusemi kwamba vimetokea. Hizi ni possibilities. Kuna possibility, umesikia? Kuna possibility kweli huyu mtu kajinyonga kwa sababu ya nani? Kwa sababu umesikia kuongea possibilities sio kesi. Umesikia? Ni possibilities tu tunachanganua tu kama tunavyochambua mpira, au sio?
Ndio, ndio.
Yaani kuna uwezekano mtu kweli huyu kajinyonga kwa sababu ya mapenzi kweli. Kaona anakuwa mbali na mtu na anayempenda, labda kaona mtu kabadilika, kaamua kufanya alichokifanya. Lakini vile vile kuna possibility huyu mtu hakujinyonga, kuna possibility huyu mtu kafanya nini? Kanyongwa. Unasikia? Hizi ni possibilities. Hatusemi kwamba ni reality, ni possibility tu tunazongelea tu, uwezekano tu, si hatujui chochote, au sio?
Lakini mimi kwa mtazamo kwa niliyoyasikia hapa, Tayari ninajitumia dhambi 80% kwa kufikiri kabisa, yani nakuwa na uhakika.
Umesikia? Umesikia?
Unisikia?
Eh.
Nataka nikwambie, nataka kujitumia dhambi kwa 80% kwamba kuna namna hapa huyu kaka hakujinyonga, ipo namna.
Ona sasa. Umesikia? Kuna possibility ya pili, kanyongwa, lakini kwenye kunyongwa pia kuna possibility ya Masanja kuhusika na Masanja kuto kuhusika,
Of course.
au sio?
Ndio.
Yaani possibility ya Masanja kuto kuhusika, hatusemi kwamba hivi ndio vitu ambavyo vimetokea, lakini sisi tunazungumzia possibilities. Narudia hivi tena na tena, au sio?
Ehe. Ndio. Alafu mimi swali langu jingine ni kwamba kama alinyongwa, si ndio?
Kama
Kwa nini mnyongaji aliacha simu akatumwa mke wa Masanja akatumwa kesho yake simu ichukuliwe? Ni kwamba alisahau au hakunyongwa? Ndio tunarudi kule kwamba alinyongwa.
Listen, listen, basi maliza hizi possibilities, sawa?
Alafu mimi ndo nachangia kwenye possibilities, my dear.
Si ndio? Sasa umesikia? Sasa kuna possibilities za Masanja kuhusika au kutokuhusika, sawa? Possibility ya Masanja kuto kuhusika ni pale tunakuja kwenye issue kama hiyo ambayo tunaijua sasa hivi ilotokea, au sio? Huyo mdada anavyosema bwana huyu kahusiana na huyu, kahusisha na huyu, walikuwa wote na huyu, Walikuwa wote na huyu, wamefanya vitu vyao, Masanja hahusiki, au sio? Na Masanja sasa hivi anaokoa tu jahazi, vitu visiende south, au sio? Possibility ya Masanja kuhusika ni ile ambayo wananchi, yani kama watu tu ni vitu ambavyo tunaviongelea tu vya kawaida, ambao pale kwamba mtu ukitembea na mke wangu bwana, unafanyiwa kitu, au sio?
Ndio.
Umeelewa? Utakuta kafanyiziwa kitu na alikuwa hayuko tayari ku face that pain, akatishwa hizi videos zitasambaa nini, au sio?
Nimeelewa.
Ndio mtu akaamua ku take that, au sio?
Ndio.
Ku take the matters into his own hands, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vyote hivi ni possibilities, Basi, au kuna possibility pia, hawa wote pia hawahusiki, mapenzi hata haya hayahusiki. Kuna kitu kingine kabisa nje ya box hapo, hebu kiangalie, Kuna kitu kingine nje ya box, labda kuna mtu anajaribu kumframe tu, Kuframe tu, kuchafua tu kanisa la Masanja.
Na inawezekana pia hii rekodi pia si ya mke wa katibu.
Yes.
You never know.
Yani ni uwezekano. Hivi vyote ni uwezekano, umesikia? Kwa hatuwezi kuacha, yani lazima tuangalie pande zote, Au sio? Kwa uwezekano kwa sio rekodi yake.
Ni kweli.
Ni huyo ni mtu tu nikachukua hela za Mange Kimambi, Kachukua hela za Mange Kimambi kajirekodi, mimi nafanya hivi na hivi, nafanya hivi na hivi, hivi na hivi, kachomesha watu, kajipanga,
Amempanga mwenzake tu, akapangana mtu na mtu, akapigiana simu akayazungumza,
Yes. Akazungumza,
alafu akaposti.
na Mange Kimambi akaziamini.
Ni kweli kabisa.
Kwa jamani, hizi ni possibilities jamani, watazamaji. Hizi ni possibilities, hatusemi kwamba ndo reality. Ni possibilities.
Ipo namna hapo, yaani ukweli unabaki kwao wao wenyewe, kwa aliye marehemu na hao wahusika ndio waliobaki na ukweli wao halisi.
Sure.
Sisi hapa tutabaki tu na scenarios kwamba labda hivi, labda hivi, labda vile, lakini ukweli halisi
Yeah. Labda hivi hatujui, ndio tunasubiri uchunguzi, au sio?
ndio.
Lakini sisi tunaendelea kudiscuss possibilities.